Kwa majina naitwa Musa Kitambi, ni mkuu wa kitengo cha wateja wakubwa katika benki ya UBA. Tumekuja Dodoma tangu jana na tumekuja hapa kwa ajili ya kukutana na some government officials ambao tulikuwa tuna meeting nao siku ya leo asubuhi. Tumeonana nao. Baada ya kumaliza hizo mikutano na watu wa serikalini, tukaona kwamba ni vema tuwatembelee wateja wetu wa UBA katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tulikwenda kwa mteja wa kwanza, St. John's University, na kisha tukasema kwamba tuende Fountain Gate Schools. Tumefika pale, tunashukuru tumepata mapokezi mazuri sana kutoka kwa mkurugenzi na tukaanza kuongea kufahamu malengo. Kwanza kabisa, ambacho tumekiona leo ni tofauti ambacho nakifikiria. Mkurugenzi ametuambia vitu vingi ambavyo hatukuifahamu kabla. Fountain Gate Academy hatukuijua jinsi ilivyo kubwa. Mkurugenzi akatuambia vision yake ambayo mimi personal imenivutia sana. Anataka iwe ni miongoni mwa shule bora kabisa, si katika mkoa wa Dodoma tu, katika Central Zone. Anataka awe ni moja ya shule bora kabisa katika kutoa elimu kwa vijana wetu, kuanzia elimu ya awali kabisa, elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Lakini pia alikwenda mbali zaidi, akasema kwamba wana kitengo maalum kwa watoto wenye mahitaji maalum, sisi tulikuwa tukijui, lakini akasema vile vile wana academic nzuri sana kwa ajili ya kukuza vipaji vya watoto wanaopenda sports. Akatuambia kwamba timu yao mwaka jana iliongoza ligi daraja la pili, hasa hivi iko daraja la kwanza, na malengo yake ni kwamba 2022 anataka timu ya Fountain Gate Academy icheze VPL. Kikubwa ambacho tumeongea na mkurugenzi ni kutengeneza partnership kati ya taasisi ya kwao na sisi taasisi yetu ya kifedha. Tumeongea mambo mengi ya msingi, lakini kikubwa kabisa sisi kama bank tumepromise kuwapatia solution upande wa digital. Ukijua kwamba sasa hizi dunia kwenda upande wa digital, tumeongea, tumekubaliana makubaliano ya msingi, lakini vile vile tukasema kwamba twende mbali zaidi kuwagusa wafanyakazi, tukimaanisha kwamba walimu na wafanyakazi wa kawaida wasio walimu. Tunafanya kwa sababu kubwa mbili. Kwanza kabisa, ndoto za walimu na wafanyakazi wa Fountain Gate wajisikie kwamba ni sehemu ya shule au ni sehemu ya taasisi. Kwa hiyo tukasema ni retention, wakae pale kwa muda mrefu. Nafikiri inabidi kidogo wajitangaze zaidi, wajulikane. Unaona, kwa sababu watu wengi hawajui. Nilikuwa namuuliza mkurugenzi pale, unaonaje competition ukizingatia kwamba Dodoma sasa imekuwa ni jiji na shule nyingi zinakuja, wewe kama mkurugenzi wa hii taasisi umejipangaje? Akasema kwamba kwake ushindani unaupenda na kitu ambacho hakimsumbui kabisa. Anapenda ushindani, lakini anaamini kabisa kwamba pamoja na ushindani huo kwamba taasisi yake itakuwa nambari 1 kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, wako very creative, lakini cha pili wana bonds na walimu, wana bonds na wazazi, wana bonds na wanafunzi, na wana bonds na wafanyakazi wote. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba kwa kutumia hiyo strategy, haamini kama kwamba eti kuna taasisi itakuja hapa na itamshinda. Kwa cha kwanza upande wa taasisi ni kujitangaza, kujulikana. Sisi kama taasisi ya fedha tunafanyaje kusapoti hii sekta ya elimu katika nchi yetu ya Tanzania? Si tu kwa taasisi ya Fountain Gate Academy, hapana, hata na taasisi zingine ndogo ndogo ambazo zinajitokeza. Tunaweza saidiaje katika mambo mengi? Labda wanataka maybe waongeze madarasa wanafunzi, tunakaa, ni biashara, tunaongea nao, tunawapatia labda mikopo ya muda mrefu, lakini katika riba ambayo ni ya kawaida. Wanataka madawati, tunawasaidiaje? Lakini vile vile sio tu kwamba kila kitu tunatoa mikopo, hapana. Kuna kitu tunaita kurudisha kwa jamii.
Kwamba kwa mfano sisi benki yetu tuna program maalum kabisa ya kusaidia taasisi za sekta ya elimu, tukimaanisha kwamba tunaweza tukatoa vitabu, tukatoa madawati, tukatoa chochote kile pale. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kupitia branch yetu hii ya Dodoma, kama si mwaka huu hata mwaka ujao, na imani kabisa kwamba tutarudisha kwa jamii faida tutakayopata katika benki yetu, turudisha kwa jamii kusapoti sekta ya elimu katika nchi yetu.